Gavana aliyechaguliwa wa jiji la Tokyo Yuriko Koike amekutana na rais wa Tokyo 2020 Yoshiro Mori leo hii na kusema kwamba bado ni wadau wakubwa katika kuhakikisha kwamba Olimpiki inafanyika katika mazingira salama kabisa pamoja na ile ya walemavu hapo mwakani. Koike alipongezwa na Mori baada ya kushinda muhula wake wa pili wa ugavana wa Tokyo katika uchaguzi wa Jumapili ambao ulichochewa na namna alivyoshughulikia COVID-19 licha ya kuongezeka kwa maambukizi katika jiji hilo. Wajibu wake unajumuisha kuandaa michezo ya Olimpiki ya mwakani, ambapo Koike amesema kwamba ushirikiano baina ya serikali ya Tokyo na kamati ya maandalizi watakuwa na jukumu la msingi la kumaliza shughuli ya uandaaji wa Olimpiki. Amesema pia yeye na Waziri Mkuu Shinzo Abe wanapanga kuzungumzia masuala yatakayoshughulikiwa ili Tokyo 2020 ifanyike kwa usalama kabisa. Meneja wa timu ya baseball ya New York Yankees Aaron Boone ametoa taarifa za mchezaji wao mahiri kutoka Japan Masahiro Tanaka kwamba atarejea katika timu hiyo, lakini hakukuwa na taarifa kamili za lini hasa atarejea. Tanaka alipelekwa katika hospitali ya jiji la New York siku ya Jumamosi baada ya kuumia kichwani wakati wa mazoezi. Boone amesema kwamba Tanaka kwa sasa amefanyiwa uangalizi kwa kufuata kanuni za majeraha ya kichwa na hakuna uhakika kwamba lini hasa atarejea kujiunga na timu mazoezini. Rais wa klabu ya Barcelona Josep Maria Bartomeu amesema kwamba nahodha wake wa klabu ya Barcelona Lionel Messi atastaafu kucheza soka akiwa na klabu hiyo ya Catalan na kuondoa tetesi za ripoti mbalimbali kwamba mchezaji huyo kutoka Argentina afikiri kusaini tena mkataba wake utakapokwisha hapo mwakani. Bartomeu amesema kwamba Messi mwenyewe ameshasema kwamba atamalizia soka lake na maisha yake yote ya kimichezo akiwa na Barca, na kusisitiza kwamba kwa sasa hawezi kuzungumzia suala hilo kwa undani kwa sababu bado wapo katika mapambano ya kutetea ubingwa na wapo katika mazungumzo na wachezaji mbalimbali wakati wa kipindi hiki cha usajili. Messi mwenye umri wa miaka 33 alisaini mkataba wake wa mwisho hapo mwaka 2017. Amekuwa akizungumza sana katika hali ya kukosoa uongozi wa klabu katika mwaka uliopita, na kituo cha redio cha Cadena Ser Alhamisi iliyopita kilitangaza kwamba Messi hafurahishwi na namna Barca inavyoendeshwa na anataka kuondoka mwakani 2021. Ushindi dhidi ya Villarreal umeiweka Barcelona katika mbio za kusaka ubingwa, ambapo kwa sasa Real Madrid inaongoza kwa pointi 4 baada ya kufunga Athletic Bilbao goli 1-0. Bingwa wa dunia wa mbio za magari za Formula 1 Lewis Hamilton amesema mapambano yake dhidi ya ubaguzi wa rangi ni kutaka usawa na si siasa ama kutaka kujiongezea umaarufu, baada ya madereva 6 kukataa kujiunga naye kupiga goti ikiwa ni ishara ya kupinga ubaguzi wa rangi kabla ya kuanza kwa msimu wa Austrian Grand Prix. Hamilton ambaye ni dereva mweusi pekee katika mchezo huo alivaa fulana iliyoandikwa Black Lives Matter, huku madereva wengine ambao walikuwa pamoja naye walionekana wakiwa katika fulana nyeusi lakini zikiwa zimeandikwa maliza ubaguzi wa rangi. Hata hivyo, madereva 6 kati ya 20 walisimama wakati wa wimbo wa taifa wa Austria ulipopigwa, tofauti na Hamilton aliyepiga goti. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.